Mwanafunzi anaweza kuingia kupitia tovuti ya baraza, yani www.nacte.go.tz, kisha akainga kitufe kilichoandikwa Student Information Verification, na baada ya hapo ataweza kuandika namba ya usajili ambayo amepewa na chuo chake, na mfumo utaweza kuonyesha taarifa au hali ya matokeo yake kwenye mfumo. Hali hiyo inaweza kuwa ni confirmed, yani matokeo yake ya semester ya kwanza na ya pili yako sawa na anaweza kupata award verification number. Matokeo ya pili ni kwamba yanaweza kawa ni pending for verification, maana yake chuo hakijawasilisha bado matokeo. Na hatua tatu ni not submitted, maana yake chuo hakijaweka kabisa matokeo kwenye mfumo wa baraza. Sasa student information verification ina umuhimu sana kwa wanafunzi kwa sababu inamsaidia mwanafunzi mahali popote kuweza kujua taarifa zake bila kufika ofisi za NACTVET. Kwa hiyo tunashauri kwamba wanafunzi kabla ya kwenda kwenye chuo au kuja NACTVET, tafadhali ingia kwenye tovuti ya baraza kisha hakiki taarifa kama ambavyo tumeeleza ili uweze kujua hali yako ya uhakiki.